Habari yako, nisikilize sasa nikusimulie kinachoendelea. Donald Trump, rais wa Marekani, anataka kivuko cha Hormuz kifunguliwe. Hilo si jambo jipya, wengi tunafahamu. Sasa hivi wako na mazungumzo na Wairan, na moja ya mazungumzo hayo sasa hivi sio swala la nyuklia peke yake, bali ni kivuko cha Hormuz pia ndo jambo kubwa la kwanza ambalo liko katika ajenda, kwamba meli zirudi kama zamani zilivyokuwa zikipita. Iran wakakubali, wakasema hatuna neno, meli zitaanza kupita kama zamani zilivyokuwa zinapita. Donald Trump kusikia hivyo akafurahia sana na akaanza kutaka kuanza kujitapa duniani kwamba nimeweza kuwafanya Wairani wakubali kufungua kivuko cha Hormuz. Unaona, kwa sababu mwisho wa siku Donald Trump ni kiongozi ambaye anapenda sana kusifiwa, na kitu anachokitaka kwa sasa ni ijulikane kwamba yeye ndio kafanya kivuko cha Hormuz kimefunguliwa. Na sasa kutokana na hilo sasa juzi, kwa hiyo anatangaza kwamba kivuko cha Hormuz kinakwenda kufunguliwa, mambo yataenda kama kawaida. Kwa hiyo anataka watu waamini kwamba ameweza kuwatisha au kuwashinikiza Iran mpaka wameamua kufungua kivuko cha Hormuz wenyewe. Iran walipomwambia kwamba sawa, kivuko cha Hormuz tunakifungua, kumbe Donald Trump hakuwaelewa vizuri. Kumbe wa Iran wanamaanisha kwamba meli zitaendelea kupita kama kawaida, lakini sasa hivi zitapita kwa masharti yetu kwamba lazima zilipie. Umeona, huu ndo msimamo wa mwisho wa Iran kwamba meli sawa zitarudi kama kawaida, lakini malipo kwetu lazima. Na Iran sasa hivi na hawa watu inavyoonekana sio wachoyo, kwa sababu wangeweza kucontrol hicho kivuko cha Hormuz peke yao, lakini wanachokifanya wameongea na Oman, kwa sababu nusu ya sehemu hiyo ni ya Oman pia, wanashare Oman na Iran hichi kivuko. Kwa hiyo wameongea na Oman jinsi gani ambavyo wataweza kwa pamoja kushirikiana kudhibiti kivuko hiki. Oman haina nguvu ya kijeshi dhidi ya Iran. Kwa hiyo Iran hapa inaonyesha tu ni jinsi gani ambavyo imeamua kumheshimu jirani yake Oman na ni jinsi gani ambavyo pia imeamua kutaka haki kwa kutokuamua kushikilia kivuko peke yao wakati wanajua kabisa kwamba nusu ya maji yale ni yako upande wa Oman. Kwa hiyo tunaona hapa Iran kaamua kufanya heshima, lakini angeweza kutumia mabavu akakicontrol yeye mwenyewe hicho kivuko. Kwa mara ya kwanza tunaishuhudia Marekani ikiwa powerless, haina nguvu, haina kauli ya mwisho. Pesa zote Marekani walizonazo, jeshi na vifaa vyote vya jeshi walivyonavyo vimeshindwa kuwapa nguvu ya kuweza kucontrol kivuko cha Hormuz. Kwa mara ya kwanza hawana nguvu ya maamuzi dhidi ya kivuko na hawana nguvu ya kijeshi ya kwenda kufungua kile kivuko kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza tunaishuhudia Marekani imekimbilia Umoja wa Mataifa na kukusanya mataifa kadhaa ili kuanzisha azimio ambalo wanataka kuishinikiza Iran isidhibiti hichi kivuko cha Hormuz. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza umoja ule ule wa Mataifa ambao Donald Trump huwa hausikilizi, ambao Donald Trump huwa anaamini ana nguvu zaidi ya Umoja wa Mataifa, zaidi ya sheria za Umoja wa Mataifa, kwa mara ya kwanza anaurudia ule ule Umoja wa Mataifa kutaka azimio lipitishwe kuishinikiza Iran ifungue kivuko cha Hormuz baada ya wao Marekani kuwa hawana nguvu dhidi ya kile kivuko, si kijeshi, si kifedha. Marekani wanasema kwamba Iran ni taifa la kigaidi na wanakiuka sheria za kimataifa kwa kufunga hicho kivuko. Iran wanasema tumekifungua, ila kila atakayepita itabidi alipe hela. Meli zitapita kama kawaida, lakini lazima zilipe hela. Tunaambiwa hicho ni kitendo kibaya sana Iran wanakifanya, kwa hiyo ni tuwachukie Iran. Umeona kwamba ni magaidi wanafanya kitendo kibaya cha kulipisha meli. Kwa nini tuwachukie? Wakati tumeshuhudia Marekani na Israel wakianzisha vita kinyume cha sheria za Umoja wa Mataifa, na tumeshuhudia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akikataza ile vita, hawakumsikiliza. Kwa hiyo hapo sisi Waafrika au Watanzania tunasema kwamba mtoto akililia wembe mwachie, ukishamkata ndo atajua. Kwa Marekani walililia huu wembe wenyewe, sasa hivi umewakata, sasa damu zinawatoka, ndo wanataka kutuambia kwamba Irani hawafuatishi sheria za kimataifa. Baada ya NATO nzima kuikatalia Marekani kuwasaidia juu ya kivuko cha Hormuz, wameshindwa kila namna. Sasa hivi wanatuambia kwamba tuichukie Iran, kwamba inakiuka sheria za kimataifa, wakati wao vita yenye kama wasingeipiga Iran, kama wasingevunja sheria za kimataifa na kuanzisha vita na Iran, kivuko cha Hormuz kingekuwa wazi. Sasa Marekani wanataka sapoti ya dunia na dunia sasa hivi imechoka ukandamizwaji wa Marekani. Kwa Kwa sababu tumeshuhudia mataifa mengi yakandamizwa, Libya, Iraq, Venezuela, yote haya tunayaona yametokea mbele ya macho yetu. Kwa hiyo sasa hivi dunia, mataifa mengi yanaona kama Iran anawasaidia sana kuwaadabisha Marekani. Na kwa mara ya kwanza Iran wamewapa nguvu viongozi wa mataifa mengi kwamba kumbe tunaweza tukajisimamia na sisi siku moja. Na kwa mara ya kwanza mataifa mengi yanafurahia kuona Marekani nao wanakuwa powerless, kuona Marekani nao hawana nguvu katika jambo fulani. Kwa miaka mingi Marekani wanakuwa wanaamini, na Donald Trump huwa anasema kwamba wao ni taifa kubwa, lina jeshi namba moja duniani, wana uwezo wa kufanya chochote na hamna wa kuwafanya. Umeona? Lakini kwa mara ya kwanza Marekani wamekuwa powerless. Kila operation walioipanga dhidi ya Iran ilifeli. Hakuna hata kimoja walichopanga kukifanya kijeshi ndani ya Iran walichofanikiwa. Wamefeli kila kitu walichokipanga, na mwisho wa siku Iran wameibuka kuwa wasimamizi wa kivuko muhimu duniani. Hii vita imeipa Irani nguvu ambayo Iran zamani walikuwa hawana. Sasa hivi wamekuwa na nguvu hii ya kuweza kusikilizwa duniani kupitia Hormuz. Ninaitwa Robin Rachel.